Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu, Wizara ya Maliasili na Utalii. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi ambayo wanaifanya, lakini pia kwa wasilisho zuri la bajeti yao hapa bungeni. Lakini mimi na mambo mawili ya kuchangia. Unapotaja utalii kwa kipindi cha sasa, huwezi kuiacha Makete nyuma, kwa sababu Makete ina hifadhi, hifadhi ya Kitulo, hifadhi ya kipekee, hifadhi ambayo ukiambiwa utafute bara zima la Afrika na hata duniani ikiwezekana utaikuta Makete tu. Mchango wangu umejikita kwenye mambo mawili. Cha kwanza ni kuitangaza hifadhi ya Kitulo. Mheshimiwa Waziri, kuna bunge amezungumza hapa jana kwamba tumejikita kwenye kuzungumzia vyanzo vile vile vya utalii, kwa maana Serengeti, Ngorongoro tunavitaja hivyo, lakini hifadhi ya Kitulo ambayo kwa muda mrefu na ina upekee tumekuwa tukiitelekeza. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, muiangalie sana hifadhi ya Kitulo. Kwanza ufahamu jambo moja kwamba kwa upande wa nyanda za juu kusini, kwa maana Highlands, hifadhi ya Kitulo ndio ina mlima, kwa maana iko kwenye ukanda wa juu zaidi kuliko hifadhi yoyote, kwa maana kwamba ina mlima ambao unaitwa Mtori Mountain ambao uko pale hifadhi ya Kitulo, ambao una urefu wa mita 2961 kutoka usawa wa bahari. Hamna sehemu nyingine ukiambiwa utafute nyanda za juu kusini, iko ndani ya Kitulo, ndani ya wilaya ya Makete. Tunaomba sana watu wasikimbilie tu kupanda mlima Kilimanjaro. Makete pia tuna hii, mwanze kuitangaza. Lakini ukiwa kwenye mlima huu unaiona moja kwa moja Malawi, unaiona moja kwa moja Kyela, unaiona moja kwa moja Matema. Ni fursa sasa kwa Wizara ya Maliasili kuruhusu hata uwekezaji binafsi. Kama serikali imeshindwa, tuite uwekezaji binafsi, muweke hata aerial cables, kwa maana zile aerial car cables za kutoka kwenye milima Livingstone, ukipita kule Unyangala, ukipita kule Utengule, ukipita Kitulo yenyewe, ukielekea kule Busokelo, inatakiwa watu wasafiri at least kwa aerial car cables zile kwenda kufika Matema, kwenda kufika Kyela, na utalii wetu kakua kuliko kuendelea kujikita kubaki kule Serengeti na Ngorongoro na maeneo mengine. Ninakusihi Mheshimiwa Waziri, sisi Makete hizi fursa zipo, zitumieni wananchi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunapiga kelele? Ile hifadhi.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Ni nani anayesimama taarifa?
Dr. Kirusu.
Mheshimiwa Kirusu.
Nilitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba niliwahi kwenda taifa la Jamaica nikakuta mtindo wa utalii unaotumia hiyo kamba inaitwa aerial cable inaitwa zipline. Unatoka mlima mmoja unakwenda mwingine kwa kuambaambaa angani, na watalii waliokuwa wanakuja ku experience jinsi ya kusafiri kwenye zipline walikuwa wanazidi milioni 12 kwa mwaka kwa nchi ile, na iliingizia mapato makubwa sana.
Asante sana Mheshimiwa Sanga, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili, lakini naomba ulinde dakika yangu Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, Kitulo tunaiomba sana muiangalie kwa jicho hilo. Zile aerial cables zinaruhusu kabisa mazingira kule. Na ukipita kule utadhani uko Alaska lakini uko Makete, jinsi ambavyo kumepangika. Hiyo ni fursa na nyingine. Lakini nataka nizungumzie jambo lingine la haraka kwa sababu dakika ni chache. Ni swala la migogoro ndani ya hifadhi ya TANAPA, kwa maana ile ya Kitulo na hifadhi ya nani, hii game reserve ya Mpanga Kipengere. Mheshimiwa Waziri, Kitulo imezungukwa na maeneo mengi ambayo ni wananchi wanaishi. Kuna vijiji vya Makwaranga, kuna kijiji cha Misiwa, kuna kijiji cha Nkondo, kuna kijiji cha Lugoba, kuna kijiji cha Kinyika, kuna vijiji viko vingi ambavyo vinazunguka hifadhi hii. Hadi leo, hadi GNN inatoka, tulioitunza ile hifadhi ni wana Makete. Lakini kilichojitokeza sasa hizi changamoto ya mipaka ile ni kubwa kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Ninavyozungumza muda huu, kwenye kijiji cha Lugoba kuna mwananchi wangu amefyekewa mazao na watu wa TANAPA, amefungwa ndani, wanasema ameingia kwenye eneo la hifadhi. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukisoma sheria ya uhifadhi, sheria ya uhifadhi inakwambia kabisa, inakwambia hivi, ibara ya 16 kifungu cha 4, cha 5, kidogo cha 5 inasema hivi: for the purpose of subsection 4, sitaisoma, the minister shall ensure that no land falling under the village land is included in the game controlled area. Lakini nyie mmechukua kwenye makaburi ya wananchi wetu, mmechukua. Hii hapa Mheshimiwa Waziri, ukisoma utaisoma hii hapa.
Ukienda kule Makete, sehemu kwa mfano ya Mpanga Kipengele, eneo la makaburi ya wananchi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiishi, limechukuliwa, limeingizwa ndani ya hifadhi. Juzi wananchi wawili wamefariki, wanaenda kuzika, wamefukuzwa na watu wa game reserve. Lakini angalia ukienda hapa ukienda maeneo ya Kinyika, wananchi wangu shughuli zao kubwa ni za viazi, za kulima, wanafukuzwa na watu wa TANAPA. Lakini pili, sio wastaarabu watu wa TANAPA kwamba at least ingekuwa na mahusiano mazuri na wananchi, wanafyeka mazao, wanazuia watu kwenda kuzika kwenye maeneo ambao walikuwepo. Lakini nimekuambia kitu kingine, hadi shule wamechukua, coordinator anasema inasoma ndani ya hifadhi. Lakini niwaambie mheshimiwa, you can be a champion to this country. Saa hizi tunazungumzia, juzi tumefungua kitabu cha sensa ambao provision inaonyesha Watanzania tunaenda kuwa milioni 64. Wewe kama waziri unajiandaa mazingira yapi ya kukaa na watu milioni 100 Tanzania kwenye hifadhi ambazo mnaendelea kuwa nazo? Je, tukiendelea na hizi sheria ambazo zinadhibiti wananchi kwa kiwango hiki, Watanzania wakiwa milioni 100 utawapeleka wapi? You need to be a champion to this country kuandaa sheria ambazo zitalinda nchi ikiwa na watu milioni 200, milioni 100. Kama tumeshindwa kujenga barabara zinazokuishi miaka 20, tutashindaje kuunda sheria inaweza kuwa na Watanzania milioni 200 mwakani? You can be a champion kwa kuunda sheria ambayo inatuhifadhi Watanzania zaidi ya milioni 200 kama ambayo milioni 64 wanakuja. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Lakini namuomba Mheshimiwa Waziri Dr.
Asante sana.
Ndumbaro, Dr. Sheria, tunaamini katika hili utaandaa sheria ambayo ita accommodate Watanzania milioni 200.
Sasa hayo unayoongea hata hayaingii kwenye Hansard kwa sababu wewe mwenyewe umeshazima mic yako hapo.